Majina mimi naitwa Kulwa Mbasha, anatokea kampuni ya AGRIMATICO Tanzania. Kampuni ya AGRIMATICO Tanzania makao yake makuu yako mkoani Arusha, na chimbuko au asili kampuni yetu ni nchini Jordan katika jimbo la Amman. Kampuni inajishughulisha na uuzaji na utengenezaji wa baadhi ya bidhaa. Kwanza, kampuni imekuwepo nchini zaidi ya miaka 30 ambapo ilikuwa inajihusisha na uuzaji wa matrekta aina ya Volmet na yanafahamika na wakulimaji wengi, lakini na vipuri vyake implements ambazo zinatokana na kampuni ya Balda na wakulima wanaifahamu kwa Chapa Samaki. Chapa Samaki hiyo ndio kampuni ya AGRIMATICO kwa miaka 30 iliyopita. Lakini miaka 5 iliyopita kampuni ilijiingiza kwenye biashara ya mbolea, na mbolea zetu zinatoka nchini Jordan moja kwa moja na kuingia nchini, na tuna sumu ya wadudu aina ya Vantex. Na mbolea hizi ni kama mnavyoziona, kuna tofauti kati ya mbolea za maji na mbolea za chenga chenga au za punje zile za kuweka chini. Kwa hiyo hizi zinatumika kwa kupulizia kwenye majani, lakini kampuni imeenda mbali zaidi na kutambua kwamba kuna haja ya mbolea hizi za maji pia kutumika kwa mimea kupitia mizizi, na hii ndio sababu mbolea zetu ziko ambazo zinatumika katika mfumo wa folio, yani upulizaji wa juu, lakini kwa ile fertigation, kwa maana ya kwamba mimea tunatambua mimea inakula kupitia mizizi, na hivyo mkulima anapaswa kutumia mbolea zenye ubora wa kimataifa, na hapo ndipo Kilimo Tija inapokuja kutafuta sisi kama wabia ama washiriki. Sisi tunanufaika vipi na Kilimo Tija? Tunanufaika kwa sababu tunaongeza idadi ya wateja, lakini tunawafikia wakulima wale wa chini hasa ambao kimsingi bidhaa hizi zinakuwa ni ngumu kuzipata moja kwa moja kupitia sisi makampuni. Kwa mfano, kampuni iko nchini Jordan, inamfikiaje mkulima ambaye yuko labda Garijembe, Sumbawanga huko au Katavi? Kwa hiyo kupitia mradi wa Kilimo Tija inarahisisha sisi kukutana na wakulima, kwa sababu tusipofika sisi, mimi ni bwana shamba muuzaji, lakini mahali ambapo siwezi kufika mimi, Kilimo Tija wanafika kwa sababu wao wana mkono mrefu na kuwaeleza wakulima ni wapi wanaweza kupata bidhaa bora, sio tu mbolea, lakini pia tumeingia ubia na baadhi ya makampuni kama Bayer. Kwa mfano, hiki ni mbegu ya tikiti maji. Hii ni mbegu yenye ubora, imetibiwa na dawa imara ambazo zina uwezo wa kukinga dhidi ya nini? Dhidi ya baadhi ya magonjwa ya udongo na mbegu ambazo hazijatibiwa. Kwa hiyo hii imetibiwa na ina uwezo wa kuzuia magonjwa ya udongo ili isiweze kuathiri mimea. Lakini pia tunafanya kazi sisi na Syngenta. Syngenta ni moja kati ya kampuni ambazo za kimataifa, wana mbegu bora ambazo zinahimili baadhi ya magonjwa yanayotokana na udongo, lakini na magonjwa ya kuzaliwa na ya mbegu kwa fupi. Na hapo ukiangalia kuna baadhi ya mazao yamepandwa hapo mbele, mipando ambayo imetokana na hizi kampuni ambazo nimezitaja sisi. Na kama hutojali, hii ni mbolea pia ya ambayo imetokana na vinyesi vya kuku. Hii ni sample tu, nimechukua kiasi kidogo, lakini imetengenezwa kutokana na vinyesi vya kuku ambavyo sasa hata kwa wale wakulima ambao wanafanya kilimo hai, tuko na bidhaa za organic, iko hii lakini iko na hii pia. Hizi zote zinawafaa wale wanaofanya kilimo hai. Sasa kilimo hai sisi kama kampuni kuwapata inakuwa ni ngumu, kwa sababu sisi tunawauzia mawakala. Sasa mawakala kuwafikia wakulima ni ngumu. Hii ndio sababu kubwa ambayo inapelekea sisi tufanye kazi kwa ukaribu na Kilimo Tija, kwa kuwa wao wanawafikia wakulima na kuwaeleza wakulima namna ya kilimo bora na cha tija.